Sema katika kongamano hili tunapokwenda kuanza, Jehova, tunakualika Roho Mtakatifu, endelea kusema nasi, endelea kumfundisha kila mmoja mmoja wetu, tusaidie kuyajua mapenzi yako, maana peke yetu hatuwezi Jehova, kwa miili hii ya damu na nyama hatuwezi, mfalme wa utukufu, bali tunakuhitaji wewe uliye Roho Mtakatifu, utusaidie, utupe neema ya kuelewa, utupe neema ya kutuwezesha kujua nini yaliyo mapenzi yako katika ibada hii Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakualika Roho Mtakatifu ukapate kutimiza mapenzi yako kama jinsi ulivyokusudia, Mungu Mtakatifu wa Israeli. Ninasema asante Bwana. Wanao tunapokwenda kusikiliza, sema nasi, tutamani kupokea kutoka kwako Kristo. Utujaze kwa neno lako, utujaze kwa nguvu zako kupitia neno lako. Kila mmoja Jehova akakuone wewe, maana neno lako ni kweli tena ni uzima. Wewe ni mfalme, ninakubariki nikisema asante, ni katika jina la Yesu. Ninafunika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wako Mtakatifu akapafunike mahali hapa, wingu lako la utukufu likafunike mahali hapa, fahamu zetu, fikra zetu Bwana zikawe juu yako, mfalme wa utukufu, tukakutazame wewe, tukakutazame wewe uliye mwanzilishi wa imani hii takatifu mioyoni mwetu. Tusaidie Bwana, tunakuhitaji, hatuwezi bila wewe, tunahitaji neema yako Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya na hata kushukuru. Amen.
Haleluya. Unaweza kuketi chini kisha tuanze kusikia haya ambayo Bwana anakusudia yasema. Nataka uelewe jambo moja. Ningependa kiti kikaliwe. Kiti kikaliwe hiki. Ema. Kiti kikaliwe hiki. Isiwe wazi. Ni chuo cha maombi kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Na kwa namna yoyote semina kama hii isingeweza kuahirishwa wala kusogezwa mbele, kwa sababu kalenda ya ulimwengu wa roho ilisoma huo ndio wakati wa chuo cha maombi. Na nataka usikilize vizuri. Kila wakati nimeanza maana yake, nimesema ni chuo cha maombi. Kila wakati ambapo Mungu anataka kufanya mambo makubwa, unisikilize vizuri, kwa sababu Mungu wa mbinguni huwa hafanyi mambo madogo. Haujanielewa vizuri. Desturi ya Mungu wa mbinguni, soma Biblia vizuri, ana mambo ambayo ameyafanya tangu awali hata sasa na wakati ujao, ambayo hakuna Mungu mwingine anaweza kuyafanya. Hakuna kinyago, hakuna mfalme unaweza kufanya mambo haya isipokuwa tu yeye peke yake. Unisikilize vizuri. Na kwa sababu hiyo ndipo kuna chuo hiki cha maombi, kwamba kila wakati Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa kwa kumtumia mtu yeyote hapa duniani, kwa sababu Mungu hafanyi kazi hewani. Siku zote Mungu kutoka mbinguni anamteua mtu, anamuita, kisha anakaa ndani yake, alafu anaanza kumtumia kwa makusudi fulani. Unasikiliza vizuri? Haleluya. Point zangu ni ndefu ndefu. Sasa je, utaandika utakavyoweza. Sitakwambia andika hiki, hapana. Point zangu ni ndefu sana, kwa sababu nikikwambia sasa uanze kuandika hiki, sio, hapana. Ila nasema kila wakati ambapo Mungu anapotaka kufanya mambo makubwa, mambo tunaelewana, mambo sio mambo madogo, huwa anahitaji mtu wa kufanya hivyo, amtumie kama chombo cha kutekeleza makusudi au ajenda ya ufalme hapa duniani. Kule ulikozaliwa, Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, popote, huwa anatafuta mtu, na akishamtafuta mtu huyo hapa duniani hapa, moja wapo ya nguzo, nasikia utukufu wa Mungu wa ajabu sana.
Ambazo Mungu hutumia ili kumpa mtu huyu mzigo au hamasa au mwenendo au hali ya kutekeleza makusudi hayo. Cha kwanza ambacho Mungu hufanya, anampa mtu huyo msukumo mkubwa kwa habari ya maombi. Sijui kama nimesema tumekuja chuoni. Sizungumzii maombi ya kupangwa Ijumaa kanisani, acheni mambo ya ajabu. Sizungumzii maombi ya kupangwa kwenye ubao wa kanisa alafu wanaandika Ijumaa kutakuwa na maombi masaa 12, mnabeba na mandazi humo mnakuja nayo. Sijazungumzia maombi ya masaa 12 ya kanisani kwenu Ijumaa. Nasema Mungu akitaka kumtumia mtu kufanya mambo makubwa duniani, maanake hawezi kufanya kazi peke yake, anatumia mtu. Sijasema watu, nimesema nani? Mtu binafsi. Yaani maanake Yesu akitaka kufanya kazi fulani hapa duniani hawezi kufanya akiwa hewani au rohoni tu, anatafuta mtu. Hey. Akishampata huyo mtu, ili mtu huyo aweze kulibeba lile kusudi lililo kubwa na mapenzi yake, mwendo mrefu na aendako, ni lazima amwekee mzigo fulani mtu huyu. Ni lazima amwekee kitu fulani ambacho kitakuwa hakimruhusu kurudi nyuma. Unanielewa vizuri? Akimruhusu kwenda pembeni au kushoto, ila kinamsukuma kuendelea. Na anachokifanya katika sayansi ya rohoni, huwa anampa mtu huyo mzigo, msukumo usio wa kawaida ambao hauhitaji ratiba za ibada za maombi, hauhitaji mpangilio wa mkesha wa Ijumaa peke yake. Unahitaji namna ya mwendo fulani wa msukumo mkubwa wa maombi kabla ya kusudi sahihi kutimia. Na ndio maana kuna watu wanafikiri kwamba wanatumika, kumbe hata hawatumiki. Nataka nikufundishe kitu hapa. Kuna watu wamebeba vyeo, mimi ni pastor, mimi ni nabii, mimi ni fulani, mimi ni nani, mimi ni mwana maombi. Kuna wengine hata hakuna kitu wanafanya, hata huduma hawajaanza. Kwa sababu kabla ya kusudi hilo, kitu cha kwanza utagundua wewe umeitwa na Mungu na kuna jambo la kimungu ndani yako. Kuna msukumo usio wa kawaida wa maombi, usio wa kawaida. Yaani unasikia sio kupangiliwa ibada, sio kuambiwa njoo Ijumaa, sio kuambiwa kuna maombi. Hapana, ukiona unapangiwa bado hakuna kusudi kwako, halipo. Hata msiposema amen, mimi nakwambia umekuja chuoni, kikikuzidi mlango. Ukiona chuo hiki ni kigumu, wanaferi mitihani, hakuna shida, Mungu ni wa neema, atakusaidia siku nyingine. Lakini leo tu nikwambie ukweli, ukiona hakuna huo msukumo, wewe umekaa tu kanisani, chemsha viti, vunja viti, wewe umekaa kaa tu unasubiri ratiba Ijumaa mje maombi, pastor, ujue kwako hakuna kitu. Kwa hivyo sijajua naongea na kina nani, hata nikiongea na watu wawili hapa sio shida yangu, kwa sababu Bwana amesema mtu.
Amina.
Na hapo tunahitaji kuliombea kanisa lirudi kwenye njia. Unafikiri ni mchezo? Uzinzi, uasherati, ukahaba, uchafu umejaa katika nyumba ya Mungu. Fedha, manabii wa uongo, kila uchafu umeingia. Unafikiri ni rahisi tu kulitoa kanisa katika hali hiyo? Niulize mimi, nimetembea katika taifa hili. Unafikiri ni rahisi tu? Sio. Kwa hivyo hajafanya jambo kubwa, anakusababishia tu mazingira fulani. Unataka kuomba sana sana, na haina ratiba za wiki, mwezi wala ni ratiba isiyoeleweka, ndefu sana, tena ya kina.
Amina.
Ukiona hicho kitu hakipo, jua kwako hakuna kusudi kubwa la kimungu, hakuna. Yes. Yes. Ujikague. Mimi nashukuru kwa sababu, hebu njoo hapa. Nikiona mtoto kama huyo anasikiliza mambo kama haya, najua mbele kuna vizazi vinakuja. Ubarikiwe sana. Kuna vizazi vikubwa vinakuja.
Amen.
Vipi? Sikiliza. Kwa hivyo jipime hapo ulipo, mpaka ratiba iwekwe kanisani, mpaka uandikiwe kwenye ubao na makaratasi, ndio? Mpaka utangaziwe, utumiwe SMS, upigiwe simu tena, mbona hujafika?
Shida. Ina maana wewe si kwamba hujaokoka, kuokoka umeokoka, ila kusudi kubwa la kimungu halipo kwako, halipo, halipo kabisa. Kwa sababu haiwezekani kwa ratiba hiyo ukasema unaweza kubeba taifa kama Tanzania. Haiwezekani kwa ratiba hiyo ya ajabu ajabu hiyo eti unaweza kubeba ukoo wenu mzima. Wakuria unawajua, eti wapeleke kwa Mungu. Umekosea njia. Na narudia, umekosea njia. Huenda panya alikuwa anakatiza njia akaingia kwenye shimo la watu. Ni maana yake ni kwamba umekosea njia. Lazima Mungu akitaka kumtumia mtu, cha kwanza ili kimenitokea mimi mpaka leo kinaendelea. Cha kwanza alichoniambia Mungu, hey, mtumishi wangu, utakuwa unaliombea kanisa langu. Hakuniambia chochote zaidi ya hicho. Na nikajua mimi ni mwana maombi, intercessor. Nilijua hivyo. Na nikaanza. Kumbe ananiambia nakupasha misuli utawasaidia wenzangu. Baadaye akanileta huko. Lakini mimi nilikuwa kule nyuma, maombi tu. Na sikujua anafanya nini. Nilikuwa nazamia kanisani kila Jumamosi. Vijana hawaji kanisani. Na kesha na mchungaji, watu hawaji kanisani kama ilivyo siku hizi. Na kesha na mchungaji tu. Sasa kwa nini mimi na kesha na mchungaji? Watu hawaji kanisani. Tangaza mpaka unalia machozi. Shida ni nini? Hawana kusudi hilo ulilobeba wewe. Maana utasikia msukumo, yani kama kuna kitu kinagonga engine fulani ambayo haifungwi, haiwezi kurekebishwa, inaenda tu kama inavyotaka kwenda hivyo. Utasikia ukiona hicho kitu hicho, ukikiona, jua mbele yangu, hata kama hujawahi kuota ndoto za usiku na mafunuo, achana na mafunuo tuache, utajua mbele yangu kuna kusudi la ajabu tena kubwa na Mungu. Yes. Jipime, jipime. Chuoni sasa, kama mitihani unaiweza hiyo. Kwa hivyo ukiona unasumbuka sana kuomba mpaka unajiuliza, hii mbona watu wengine hawako hivi? Achana na watu, Mungu hatafuti watu. Amesema mtu. Mtu. Yes. Haya. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Naweka msingi. Anasema yeye huwa anaweka msukumo wa ajabu usio wa kawaida wa maombi yasiyo ya muda mfupi, tena ni ya kina. Mtu anaingia kwenye maombi mpaka we mama hujaacha kuomba. Kuna mtumishi mmoja waliokuwa wanafika mapori ya Nigeria ya kipepo, maana Nigeria ilikuwa ni uchawi mtupu, mwajua. Kwa hivyo wale walio anaitwa Babalola, wakati wanaanza zile huduma za kufyeka nchi, wanasema waliomwenda kanisani kwake mara ya kwanza, wanamkuta mtu ameanzisha maombi, alafu wanaingia wanaomba, wanasinzia, wanaamka, wanatoka, wanamwacha anaomba, wanaenda wanakula, wanarudi, unakuta anaomba, wanasafiri, wanarudi, unakuta anaomba. Mtu kitu gani? Alikuwa amepewa kusudi ya kufyeka pori la kichawi. Isingewezekana kwa maombi ya kijiko, utakufa tu, watakutandika, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anamweka mtu kabla ya wakati huo. Na wengi wenu mnasema mnafanya huduma, lakini hata huduma mjaanza. Ni zoezi. Yes. Wanakuta naomba, huyu baba mpaka tumwambia aache, au maana siku zinaenda hata hajafika nyumbani, anaomba tu. Na mlioolewa na watumishi mjue, na mnaoolewa na watumishi mjue, inakuwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza akasahau kabisa mambo yote, akaenda. Wao wakafikiri kwamba anakosea, kumbe ndio msukumo unaenda hivyo. Usipomfuata unapata shida, kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu hufanya watu kabla ya kusudi lake kubwa kutimia. Jesus. Nani ananielewa? Haya, sikiliza. Maana unasikia maombi ya kina mpaka unajiuliza kitu gani kimewekwa hapa? Ni kama kuna mkaa. Unajua mkaa? Msana jiko limewaka, alafu ule mkaa ukisogea mpaka unaona unarudi nyuma. Unasikia kama kuna mkaa fulani na unasema omba, omba, omba. Ukisikia hilo jambo, jua mbele kuna kusudi ndani yako lazima lizae na lilete mataifa. Kuna kitu kinang'aa. Ndio maana unaishi katika hali hiyo uliona. Na ukiacha hiyo hali ukaitoa au ukapingana nayo ukaikataa, ile kusudi linafutika. Si kwamba hujaitwa, uliitwa lakini hujatimiza, linaondoka. Linayeyuka kama unavyoyeyuka tu mshumaa. Hakuna kitu. Kwa sababu gani? Uliposikia msukumo ulijizuia. Haya, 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 haya. Uliposikia ukeshe, uliuliza mbona wengine hawakeshi? Pumbavu. Mbona wengine hawakeshi?
Mimi naenda kesha kwa nini? Mbona waumini pastor? Pengine mbona waumini? Nenda ukaze. Haleluya.
Amen.
Mbona waumini hawaji kwenye ibada hii? Mbona hawaji kuomba? Mbona mume wangu hajaniunga mkono? Mbona mke wangu hajaja? Mbona wanakwaya wenzangu siwaoni kwenye maombi? Wewe haujui kuna wengine wamekuja kucheza tu hapo densi. Wewe haujajua mpaka hapo kwamba hao ni wacheza densi wa viuno tu.
Amina. Amina. Amen.
Haujajua mpaka hapo.
Amen.
Na hata wewe unasema wewe ni mwanakwaya, huenda sio hata mwanakwaya. Maana kwenye Biblia hii mimi naona tu kuna shida.
Amen.
Huenda sio mwanakwaya, kuna kazi tu maalum, wala sio huyo kwaya unafikiria.
Amina.
Sasa usianze kujiuliza mbona. Sawa? Mbona wenzangu hawajaunga? Mbona wenzangu hawajaenda kama ambavyo imekuwa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ishara kwamba mtu yeyote ambaye Mungu anataka kumtumia, imefika mwisho. Haleluya.
Amen.
Hebu niangalie moto kiasi gani. Moto. Angalia moto umefika ngapi? Naendelea kwamba unaweza ukauliza kwa nini wenzangu hawapo kwenye haya maombi. Sawa?
Amina.
Amen.
Amina.
Mbona mimi tu? Haya sio maswali ya kuuliza.
Amen.
Sababu nimesema anataka kumtumia mtu kwa kusudi kubwa.
Amen.
Lazima ambane, amwekee hali fulani tena ya kina.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mfumo ambao haupo kwa watu wengine, lakini lengo lake kuna kusudi kubwa ndani yake
Amina. Amina.
na linatakiwa litimizwe.
Amina.
Na wakati mwingine yawezekana ni vizazi maelfu ya maelfu ya watu ambao wanasubiri wewe uende waponywe, wasaidiwe, wamjue huyo Mungu wa kweli.
Amen. Amina.
Sasa msikilize, haujaenda kufanya huo uinjilisti, huo utume na unabii sio nini, ni lazima uanzie hapo. Na ndio maana watu wote watakaoanza nje ya eneo la maombi ni watumishi wabovu sana.
Amina. Amen. Amen.
Narudia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnasema nataka nimtumikie nani? Mungu. Kama mnaanza nje ya mazingira haya, yani hakuna maombi ya kina, hakuna mfumo, basi elewa kwamba moja kwa moja hakuna kusudi la Mungu kubwa katika maisha,
Amen.
kwa sababu lazima ianzie kwenye maombi ya kina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na nisikilize vizuri. Lengo, endelea kusikiliza usijali. Hapo nafikiri moto unapungua ndio maana inafanya hivi. Moto unaleta unapungua ndio maana inafanya. Rekebisha muda sio mrefu. Nasema lengo la maombi ya kina. Usikilize vizuri sana. Lengo la maombi ya kina. Chuo cha maombi. Kwa sababu pia kuna watu ambao wanaomba ili wajulikane wanaomba.
Amen.
Haya, haya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna watu pia wanaomba ili wao wanaona mafunuo tu kila siku. Kwamba mimi lengo langu la kuomba nataka niwe na mtu wa mafunuo tu, niwe naona tu nafunuliwa, naona yani. Nimekuambia kitu na ujirekebishe mapema. Usizamie huduma ya maombi kwa lengo la kutaka kuwa uwe unaona mafunuo.
Amina.
Shetani naye huongea pia.
Amen.
Uwe makini. Lengo kuu
Umefika mwisho.
mwisho.
Amen. Lengo kuu.
Uzime alafu tuwashe. Uzime alafu tuwashe tena labda.
Hapana. Haleluya. Ni mic, sio hata moja pia. Jesus Christ. Mungu ametusaidia mapema. Haleluya.
Amen.
Bwana, nilikuwa najiuliza sasa shida nini? Kumbe ni mic imekata yenyewe. Haleluya.
Amen.
Naomba mnisikilize vizuri sana na muwe makini na ninachokizungumza. Usitoe betri au ni betri. Pengine angalia ambalo limechanwa, ambalo limeshachanwa. Ambalo halina hilo lile liweke hilo. Basi itakuwa ni mic, mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa nafikiri ni shida ni kule nje. Sikiliza. Haleluya. Naomba niangalie kwa sababu ni msingi na uweka. Lengo la maombi ya kina sio kujulikana. Mimi ni mwana maombi wa kanisa. Sawa? Mimi sijui ni watu wana mambo ya ajabu duniani hapa. Ukiona uko hivyo sio sahihi pia. Sio la kuomba, sio la kujulikana. Sio la kufahamika. Au nataka niwe naomba sasa niwe naona mafunuo ya moja kwa moja, nikisikia tu sauti tayari. Hey, hey. Hapana. Hapana. Lengo la maombi ya kina na ya muda mrefu ni kwa ajili ya kuweka msingi wa kiroho. Hey. Kwa hivyo maombi ni msingi wa nini? Sawa. Haleluya. Lakini usiyatupe, rudisha hapo. Lengo, naomba msikilize, msivutiwe na watoto na nini kinachoendelea. Kama mlivyoanza kusikiliza iwe vile. Hiki ni chuo. Narudia tena. Watu wote ambao huanza huduma, nisikilize mapema, alafu hawakupita hilo eneo la maombi ya kina, ni watumishi wabovu sana. Uthibitisho ninao. Ni watu ambao sijui nisemeje, wanalemaza mwili wa Kristo. Kwa sababu kuna namna ambao wanakuwa dhaifu sana. Dhaifu sana, hata kwa shetani tu mwenyewe, dhaifu mno. Kwa sababu hilo eneo ndilo eneo Mungu huanzisha watu wa kweli. Oh, Jesus. Amen. Hilo ndilo eneo Mungu huanza na watu wote walio sahihi na wenye huduma za kimungu. Awe ni mwimbaji, awe ni mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, awe ni mtenda miujiza, mtu yeyote lazima aanzie hapo. Asipoanzia hapo, ana huduma dhaifu sana na watakuwa na mazao yasiyo sahihi wakati mwingine. Ni kwa sababu ni uti wa mgongo kwa kila atakayetumika kwa kusudi kubwa na Mungu wa Israeli. Ni uti wa mgongo. Wewe ukivunjwa uti wa mgongo huwezi kutembea. Wajua. Kwa hivyo unaweza kufanya huduma lakini hauna nini? Uti wa mgongo. Maana uliruka darasa ukajiingiza kwenye uchungaji, uinjilisti, unabii, utume, shindani, alafu ukaenda vuu, maana umeona nguvu za Mungu. Sikiliza. Hata kama ungeziona mpaka urudishwe kwenye maombi. Yaani hata kama zingekuja zikajaa mpaka ukalipuka kama gesi, utaambiwa hey, basi nimekuonyesha tu, rudi. Kwa sababu hilo eneo ndilo Mungu huanzisha watu wote. Narudia, kama unataka kufanya huduma sahihi utaanzia hapo. Ni lazima. Ni lazima. Na sio maombi ya kutangazwa kanisani. La. Hey, yes, yes. Sasa nataka niwe pastor. Uwe. Nataka niwe mtume. Uwe. Wewe. Nataka niwe mwinjilisti. Uwe. Nataka niwe mwimbaji wa kimataifa. Uwe nani eti? Umeanzia wapi? Nimeenda kutoa CD. Pumbavu wewe. Kutoa CD ndio kuwa mwimbaji? Acha ujinga kanisani. Kwenda kurekodi ndio kuwa mwimbaji? Ha? Yes, naendelea. Eti siku hizi nimerekodi nini? Wewe ni rekoda. Acha mambo ya ajabu. Unaanzishwa hapo kwenye maombi ya kina. Na wakati mwingine Mungu anaweza kumficha mtu wakati huo Kipindi hicho huwa mtu hajulikani popote, na anaweza akamficha mtu.
Amina.
Mimi nilienda kanisa la kwanza, wakati Mungu ananiambia niombe, hakuna viti vya plastiki hata kimoja, ni mbao za kuchonga. Hapo ndani hakuna vyombo, hakuna chochote.
Amina.
Akaniambia hapa, anza hapa. Hii. Sasa Mungu, mbona jangwa hili? Nimekwambia uanze kuombea kanisa lako.
Amina.
Ndio nikajifunza kulibeba kanisa, nikaanza kujifunza kuliombea kanisa nikiwa ovyo.
Amina.
Unajua nikiwa ovyo, ovyo. Hata hakuna, yani unasikia ile ovyo. Ndio nikaanza kujifunza kulibeba, nikaanza maumivu nayasikia moyoni mpaka nalia usiku mchana. Yaani nikiingia kwenye maombi nalia tu mpaka jioni. Ananiumiza Mungu. Yaani Mungu ananielewa kweli? Ananiumiza Mungu, ananiumiza. Ananiumiza mpaka nahisi kama sijui nibebe mwenyewe. Yaani ndio alichokifanya mwanzoni. Kwa hivyo ninapozungumzia kwa habari ya kanisa liko hapa ndani, kanisa la Mungu.
Amina.
Nalisikia hapa, sio kwamba liko nje yangu. Ndio maana hiki kitu hakiwezi kubadilika, hapana. Kimewekwa ndani, kimechimbiwa, kikaingizwa na misingi, kikakota kila sehemu ya moyo wangu. Hakiwezi kutoka nje. Yes. Kwa hivyo watu wote ambao wana huduma sahihi za kimungu, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mwalimu ambaye ana huduma sahihi, haanzi kwenye mkutano wa miujiza. Never.
Amina.
Ataanzia huko. Tena wengine anaweza kuomba miaka 20 hajatumika. Na si kwamba haendi kwenye mikutano, anaenda, ila hajaanza kutumika, ni safari tu ya kusalimia.
Amina.
Yes, yes. Shusha kiburi chako chini. Shusha kiburi chako kabisa. Oh, Bwana Mungu amechelewa, amechelewa kwenda wapi? Umeshakuona akichelewa? Wewe ulishakwenda na Mungu shuleni akachelewa. Hey. Mbona sijatokelezea? Unatokelezea kwenda wapi? Mbona watu hawajaanza kunisikiliza? Unataka wakusikilize? Umeomba kiasi gani? Kwa sababu hata hivyo ukitaka watu wakujie wewe, wewe muendee Mungu alafu watakuja watu.
Amina.
Sio waendee watu ili waje. Haya, haujanielewa nimesema nini?
Amina. Amina.
Yaani ukitaka Mungu awalete watu kwako, ni lazima wewe uende kwake.
Amina.
Ukishamalizana naye atawaleta.
Amen.
Tena nikwambie kwa lugha rahisi, ukibaki huko kwa Mungu ndio watakuja huko.
Amina.
Maana atawaambia nendeni kwa mtumishi wangu Victor, atawapa jawabu hili. Kama ilivyokuwa Israel.
Amen. Amen.
Elisha akasema, kwani hakuna tabibu hapa Israel? Mnakwenda kutafuta waganga? Yes. Kwa maana Mungu aliweka hazina ya taifa katika mtu huyu Elisha. Akamwambia mto ukiharibika nenda wasaidie upate kutoa maji mazuri. Na akaenda kuwasaidia.
Amina. Amen.
Nini maana yake? Lakini nimekuambia watu wote walioanza na Mungu walianzia kwenye eneo la maombi ya kina.
Amina.
Na sio maombi ya kutafuta upako wa kujitangaza. Na sio maombi ya kutafuta upako wa kufanya miujiza. Siwezi kwenda kukaa siku 40 mlimani kutafuta kufanya miujiza. Miujiza inaweza kufanyika hapa nilipo sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni kitu cha kawaida kwenye ufalme wa Mungu. Mungu ni mwenye kutenda miujiza tu. Amejulikana hivyo.
Amina.
Anahitaji tu uamini na ufanye.
Amina.
Tunachokwenda mlimani ni kuchochea tu.
Amina.
Kwa hivyo sio tena naenda kutafuta kina ili nione kama nitafanya hiyo miujiza. Utakuja kusikiliza roho nyingine. Narudia, ni chuo cha maombi. Utasikiliza roho zidanganyazo. Utatoka uko na mafuta kwenye vichupa. Utatoka uko na chumvi na fruto. Utatoka navyo tu huko kwa sababu huelewi. Na mnajua ninachokisema hapo, na nafikiri mnanielewa nasema nini. Hapo hitaji kuanza kusema huyu mtu anasema nini. Utatoka na mfupa wa mjusi unakuja nao kufanya miujiza, utatoka nao mlimani. Nikwambie tu kweli. Kwa sababu unakwenda kwa lengo ambalo silo. Lengo la haya maombi ya kina kwa mtu ambaye atatumika kwa kusudi kuu la kimungu. Lengo lake ni kumwekea msingi ulio imara.
Amen.
Yes.
Amen.
Spiritual foundation. Ukitaka kujua una mji, angalia msingi wake.
Amina.
Ukitaka kujua una nyumba, angalia msingi wake. Si ndio? Ukitaka kujua una ndoa, angalia msingi wa ndoa yako. Utajua hii ndio ndoa, msingi. Yes.
Amina.
Yeah. Sikiliza. Ukitaka kufanya jambo lolote, chunguza msingi wake. Msingi wake umewekwa wapi? Utajua hili jambo ni kuu. Kwa hivyo anasema msingi, lengo la hayo maombi yote ni kwa sababu Mungu anaweka msingi.
Sawa?